Utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Barikiwe Bwana, uinuliwe.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakuinua, tunakubariki. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunajiweka wakfu tunapoenda kusikia neno lako. Tupake mafuta kwa jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Bwana wakati unakaa. Naomba uketi kwenye uwepo wako. Na naomba ufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Notebook yako na kalamu, uandike ujumbe unaosema nguvu ya maombi ya kiagano. Nguvu ya maombi ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema nguvu ya maombi ya kiagano, ama siri iliyofichwa kwenye maombi ya agano. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna siri iliyofichika kwenye maombi ya kiagano, na ninataka nikazungumze na wewe kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa jumuiya. Mungu wetu sio Mungu wa watu wote. Mungu wetu afanye kazi na watu wote. Hata kama mko kanisani watu wote, Mungu anafanya kazi na mtu mmoja mmoja kulingana na agano aliloweka huyo mtu na Mungu. Sema amina. Kulingana na maagano uliyojiwekea wewe na Mungu, ndipo Mungu hufanya kazi na wewe kulingana tu na ule mkataba. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaposema Mungu anafanya kazi na mtu kulingana na agano, unaweza ukaita hiki kitu maagano, unaweza kuita makubaliano, unaweza kusema mapatano ambayo mtu binafsi anafanya na Mungu wake. Labda niwashangaze kidogo. Angekuwa Mungu anafanya na watu wote sawa sawa, hakuna mtu angemzidi mwingine na hakuna mtu angeteseka. Lakini tatizo linakuja, huwaga Mungu hafanyagi kazi na watu wote sawa sawa, bali Mungu, kipimo cha Mungu kwa mtu ni agano la mtu na huyo Mungu. Tunakwenda pamoja. Mtu mwenye agano na mapatano na Mungu moyoni mwake, huyo mtu Mungu anafanya kazi kulingana tu na lile patano. Au kwa maneno mengine, Mungu hujifunua kwenye maisha ya mtu kulingana na mtu alivyojiweka kwa Mungu wake. Na kinachoweza kumsaidia mtu kukaa mahali pamoja alipompanga Bwana ni agano analolifanya Mungu na analolifanya mtu na huyo Mungu anayemwabudu. Sasa hapa leo nataka nikufundishe kidogo siri iliyopo katika nguvu ya maombi ya kiagano. Naomba, maombi ya kiagano sio maombi unayoomba kila siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ujumbe wangu sio mrefu, maana tunaenda kuweka viongozi wakfu. Lakini nataka niongee na wewe kiongozi ambaye, na wewe mtumishi wa Mungu ambaye moyo wako umeweka agano la kumtumikia Mungu. Moyo wako umeweka agano la kutembea na Mungu maisha yako yote bila kujali any situation. Mungu sio Mungu wa matukio. Is not a God of situation. Is not a situational God. Wala is not a emotional God. Mungu sio Mungu wa kimsisimko. Unajua sisi wanadamu wakati mwingine tunaishi kimsisimko. Tukifurahishwa sana tunasisimka, tunatoa ahadi. Tunasema mimi nitakupa 1 2 3. Lakini kwa sababu wakati ule tumesisimka sana, ama ukifanya jambo kwangu na mimi nikalifurahia, ninatamka neno lolote nakwambia hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Maana yake nimekuwa na msisimko, emotional.
Mungu sio emotional God. Mungu sio Mungu wa misisimko. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu ni Mungu wa namna gani? Point namba 1, Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Namba 1. Alafu Mungu wetu ni Mungu anayeishi kwenye maagano. Namba 2, Mungu wetu ni Mungu anayeishi kwenye maagano. La kwanza, Mungu ni Mungu wa kanuni anayeishi kwenye maagano. Na nitakwambia kwa nini. Na namba 3, Mungu wetu ni Mungu anayetenda kimiujiza. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni, hafanyi neno lolote bila kanuni, bila utaratibu. Tena anatuambia mjitenge na watu wanaotembea bila utaratibu. Mtu yeyote anayetembea maisha yake bila utaratibu, ndoa yake bila utaratibu, biashara yake bila utaratibu, huduma yake bila utaratibu, maisha yake ya Kikristo bila utaratibu, Mungu anasema jitenge na huyo mtu. Kizazi tulicho nacho, tuna manabii wanaoishi bila utaratibu. Tuna manabii wanaishi kwa ndoto. Akiota ndoto leo anakuja anabadilisha staili. Kesho akiona maono anabadilisha staili. Mungu haishi kwa maono wala kwa ndoto wala kwa unabii. Mungu anaishi na utaratibu. Sema amina. Na kama unataka kwenda mbali na Mungu, jitahidi kuishi kwenye kanuni za Mungu. Kuna mambo mengi ambayo nitakwambia. Moja kati ya eneo la muhimu sana ambalo walokole ama watu waliookoka wanapishana na baraka za Mungu, uwaga hawataki kutembea kwenye kanuni. Uwaga wanafikiria wakiomba sana mambo yatakwenda vizuri na wao. Sikiliza nikwambie, waliofanikiwa sana kwenye maisha haya sio wale wanaoomba sana, ni wale wanaoishi kwenye kanuni, hata kama wanaomba kidogo. Sema amina kama umenielewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maombi ni mazuri, lakini maombi yakiombwa, nilikuwa naangalia safu ya uongozi wangu hapa, viongozi waliokuwa kwenye idara ya maombi, yani idara ya maombi karibuni 90% ya waombaji wote wameanguka. 90% ya waombaji wote wameondoka. Kwa nini? Wanaishi kwa mbwembwe, wanaishi kwa emotion. Ngoja nikwambie, wangapi mnajua kuna maono ukiona hata moyo wako unageuka? Wangapi mnajua ndoto na maono huwa zinasisimua moyo kiasi kwamba hata zinaweza zikageuza hisia zako na zikageuza hata mwelekeo wako wa maisha? Sema amina. Biblia inasema Nebukadneza alipoota ndoto, usingizi ulimwacha, akashtuka, akaogopa. Lakini maandiko yanasemaje? Haleluya! Bwana asifiwe. Alipotaabika akaingia emotional, akataka kuwaua wataalamu wote, wanajimu, wanafalsafa, madaktari, watu wote waliokuwa Babeli, eti kwa sababu ya ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni, anayeishi kwenye maagano, anayetenda kimeujiza. Kwa nini ni Mungu wa kanuni? Ni kwa sababu kanuni za Mungu zina nguvu kuliko jina la Mungu mwenyewe. Anasema mimi nimeinua nini? Ahadi zangu kuliko nini? Kuliko jina langu. Ahadi za Mungu ndio kanuni za Mungu. Mfano kidogo tu, anaposema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, hiyo ni kanuni. Haleluya. Andiko letu la kwanza ni Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 11. Hatutasoma maana ni andiko nalolijua sana. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 11. Biblia inasema kwa kila jambo na kusudi lake na majira yake na nyakati zake chini ya jua. Yaani hakuna nafasi ya kuvuka mpaka wa kusudi ya kitu. Maana yake ni nini? Mungu amefunga vitu vyote kwenye kanuni. Sema amen. Jamani, Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na watu fulani na nikatoa mfano kidogo, nikuulize swali. Ni nani anayeweka kanuni kwenye kokwa la embe? Wangapi mnajua maembe huwaga yanazaa kwa msimu? Hata ukichukua maembe ya Tanga ukayaleta Arusha na ukachukua ya Arusha ukayapeleka Mwanza, ukiyaotesha kwa wakati mmoja, Yakikomaa yakawa mti, wakati wa kuzaa yatazaa kwenye msimu ambao Mungu aliamuru. Wangapi mnaelewa vi? Kwa nini? Anasema kwenye Zaburi ya kwanza, mtu yule asiyekaa barazani pa wenye mzaa, mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya nini? Vya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake. Yale majira ndiyo kanuni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unaonaje kama maembe yangekuwa yanazaa mwaka mzima, mapera yanazaa mwaka mzima? Wangapi kwenu kumewahi kuwa na matunda mpaka yanakera? Maembe yanakuwa mengi mpaka mnakula mnachoka. Atukuzwe Mungu, siku hizi viwanda vya juisi vimekuja vinasomba somba. Sisi kule kwetu zamani kabla ya maparachichi, leo tunaniambia avocado linafika 2000 kweli? Irido, tulikuwa tunaita Kichaga irido. Parachichi lilikuwa ni tunda linalodharauliwa sana Uchagani. Kwa nini? Kwa sababu yalikuwa yanazaa kwenye msimu wa maparachichi, mnakula parachichi mpaka mnachoka. Mbwa wanakula maparachichi kula Uchagani, mbwa, maparachichi ni chakula cha mbwa. Siku hizi mbwa wa Uchagani wamepigwa bao. Maana kabla hayajaiva yanatingishwa, yanawekwa kwenye viroba, yanapelekwa Ulaya kutengeneza lotion. Sema amina. Sasa nini nachotaka kusema? Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa kanuni, ameweka matunda kwenye kanuni, ameweka uzao kwenye kanuni, ameweka mbuzi atapata mimba miezi 6, ameweka ng'ombe atapata mimba miezi mingapi, ameweka tembo atabeba mimba miezi 18. Sema amina. Sasa watu wengi sana wa rohoni huwa tunaishi ovyo ovyo. Mara nyingi sana wakati wa majira yetu ya kuzaa sisi tunakimbia. Kabla hujapata mimba umekimbia. Kuna majira ya kuzaa, kuna majira ya kubeba mimba, kuna majira. Yesu asifiwe. Anyway, lakini Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Take it, weka moyoni mwako. Usiwahi kutishwa na mtu leo aliyevaa shati jeupe, maana wewe kesho utavaa la njano. It's a matter of time. Ni wakati wa majira tu. Sema amina. Sema ni wakati, ni jambo la majira tu. Yaani mimi waga natembea kwa barabarani najiona kama mwanaume, nikichomekea suruali yangu najiuliza, hivi ni mimi yule kijana nilikuwa nadharauliwa? Kumbe yalikuwa majira yangu hayajafika. Na kama wewe majira yako yamefika, hebu kanyaga ardhi sawa sawa, haya ni majira yako. Sema amina. Nasema sema amina. Tembea kwa ujasiri, ni majira yako. Na ngoja nikueleze, mtu aliyeko kwenye majira, wangapi mnajua kuna siku Mama Samia atakuwa anaitwa rais mstaafu? Na mpendo yule mama anasema, sasa sikilizeni wa Tanzania, huyu anayeongea ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania, ni rais mwenye jinsia ya nini? Ya kike. Amekanyaga batani sawa sawa, sema amina. Lakini na yeye majira yake yakipita ataitwa mstaafu tu. Sasa Mungu ni Mungu wa majira na ni Mungu wa kanuni. Ameweka kila kitu kwenye kanuni. Wapendwa, uoga wanajaribu kulazimisha. Naomba nikuambie, kama umeokoka siku nyingi kidogo, tafuta wale waombaji wasiotulia, wale waliofunga mota ya pikipiki kule ziwani. Kuna unafahamu zile mota, vile vintumbwi vinafungwa injini. Wamefunga injini ya maombi. Wao wanahama mlima na mlima, hawana muda wa kazi, hawana muda wa kujifunza, hawana muda wa kusikiliza. Hawasikilizi nabii wala mtume, hawasikilizi mchungaji wala nani. Akija hapa amehama, amesikia mwalimu mwingine ameenda amehama. Ni watu ambao hawaishi kwenye kanuni. Kuna wakati wa kusikiliza uambiwe. Na watu wengi ambao wanakimbia kwenye madhabahu, wanaokimbia ni watu wasiotaka kusikiliza. Yakifika majira ya kuonywa, hata mti mzuri, kahawa ni mti ambao unatoa matunda ambayo yanapendwa dunia nzima. Kahawa ni moja kati ya kinywaji kinachotumika zaidi baada ya petroli. Ukiondoa petroli, kahawa ni kinywaji cha pili. Lakini sikia nikwambie, ili mti wa kahawa uzae kahawa, kuna majira ya kukatwa matawi. Alo, na we kama unataka kuzaa, tulia ukatwe matawi. Jamani, Bwana asifiwe. Na kuna wakati lile tawi unalolipenda sana ndilo mkulima analifyeka hilo, ndio analifuata na mkasi. Kwa maana hilo tawi likizee, ukiliacha likakuwa sana litavunja mti. Wangapi mmewahi kwenda mkakuta mti umekwanyuka? Maana yake ulikosa mkulima wa kupunguza lile tawi.
Kuna matawi mengine yanakuwa na kimbelembele, yanakuwa mpaka yanakwanyua mti. Sasa usikubali wewe tabia yako hata kama ni nzuri ikwanyue mti. Hata kama una tabia nzuri ya kuomba sana, usikubali ikwanyue mti wako. Nataka kusikia amina. Sasa mbona nimekwama pale? Naomba nisogee mbele kidogo. Kwa nini Mungu ni Mungu wa kanuni? Ni kwa sababu ameweka kila kitu kwenye kanuni. Lakini kwa nini Mungu ni Mungu wa maagano? Ni kwa sababu habadiliki. Yaani Mungu ni Mungu wa maagano. Kwa nini? Kwa sababu habadilikagi. Sasa asiyebadilika anaweka agano. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa kanuni anayeishi kwenye maagano. Kwa nini anaishi kwenye maagano? Ni kwa sababu yeye habadiliki. Na ni kwa nini anafanya kazi kimiujiza? Ni kwa sababu anataka akikubariki kimiujiza, watu wa kule Mirerani, mwenyekiti, wakuuliza umekuwaje tajiri? Maana walikuwa wanategemea njia zile zile wanapata pesa na wao upate hizo hizo. Wanashangaa wewe ni tajiri lakini sio kwenye njia waliopita wao. Nataka kusikia amina yenye afya. Bwana atakuja juu yako kwa njia nyingine, sema amina. Bwana atakuja juu yako kwa njia nyingine, sema amina. Bwana anatengeneza njia mpya kwako kwa jina la Bwana. Njia mpya inazaliwa kwako, sema amina. Wakati Musa anaipiga bahari hakujua nini kitatokea. Wangapi mnajua wakati Musa ana fimbo na Mungu anamwambia una nini, anasema na fimbo, akamwambia piga bahari. Wangapi wanajua Musa alikuwa hajui kitatokea nini? Wangapi mnajaribu kusema Musa alikuwa anawaza inawezekana bahari ikakatika? Unajua sasa hivi ukiambiwa piga bahari utakuwa na idea kwamba kuna siku mtu alipiga bahari ikakatika. Si unajua sasa hivi? Wewe sasa hivi si unajua? Jamani, sasa hivi si unajua? Musa alikuwa hajui. Kwa hiyo inawezekana Musa alisema nikipiga bahari hivi labda ngurumo itatokea, alafu wale watu wataogopa, watakimbia, au mvua itanyesha kubwa, wale watapotea njia. Lakini alichoona hakuamini. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nasema piga bahari yako ikakatike kwa jina la Yesu. Shika fimbo ya mamlaka kwenye kinywa chako na unaiambia, ewe bahari ya maisha, ninakupasua. Yaani hujui itakuwaje. Unajua Samuel alikuwa amevunjika moyo sana baada ya Sauli kuwa ameasi. Na Mungu akamwambia chukua mafuta, nenda kajiwekee mafuta, nenda kwa Yese. Alipofika Mungu anamletea kakijana kadogo ka Daudi kachunga mbuzi. Maana Samuel alipomuona Shama akasema, shujaa, masiwa Bwana huyu. Mungu akamwambia, usichague kama mimi, kama wewe, mimi sichagui kama wanadamu. Usiangalie nje, muache. Muache. Tena Shama ndiye alikuja kuwa adui wa Daudi vitani. Anamwambia wewe mtoto una kimbelembele sana, umemwachia nani wale kondoo? Ina maana wewe ndio uliambiwa uwe unafuga kondoo. Daudi akamwambia wewe achana na mimi. Daudi akauliza kwa watu wengine. Hebu fikiria mahali ndugu yangu unaenda, na hii ni dhambi na ilaaniwe kwa jina la Yesu. Ndugu zetu wa mwilini, ndugu zetu damu na nyama ndio wanaongozaga kutuvunja moyo. Dada zetu kabisa, kaka zetu kabisa. Wewe fikiria Israeli, Daudi amefika vitani, akaona majeshi pale na ana munkari wa kupigana na Goliath. Alafu kaka zake wanamwambia wewe rudi nyumbani kikojozi, wewe rudi kafunge wewe, kwanza wale kondoo wachache umemwacha, umewacha na nani wale kondoo? Daudi akaangalia akasema, Daudi akaondoka akatafuta mtu mwingine, akamuulizia ulizia habari, hivi mtu atakayemuua yule Mfilisti atapewa nini? Haleluya. Daudi akaambiwa, ndugu yangu, ukiua huyo Mfilisti unapewa mwanamke bikira, mwana wa mfalme. Hey! Sema hey! Huku ndani kitu kikavimba. Sema amen. Nakwambia hivi, hata sasa hivi Comfort alipo pale, kijana mdogo, ukimwambia wewe utaoa mke wa rais, mtoto wa rais, unafikiri anasikiaje? Unafikiri anajisikiaje? Anaanza kupata picha kwamba rais akiwa na kimulimuli mwili mwili, na mimi nitakuwa kwenye hiyo msafara, maana mimi ni mwanafamilia.
Sasa hivi ukiposwa wewe na mjukuu wa Samia Suluhu Hassan, mjukuu wa Samia akakuposa saa hizi dada, kukuona atakuwa tunakuona kwa manati, tena unakuja kwa appointment na king'ora ring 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 hapa, na mkuu wa polisi na nani RPC wanakufuata. Ndio maana hapa ulipo wewe umjui mtu yoyote anayehusiana na Rais Samia. Kwa nini wanafichwa? Si kwamba hawana wazazi, wanafichwa. Si kwamba hawana watoto, wanafichwa watoto wao. Ni watu muhimu. Lakini hebu fikiria ndugu zake Daudi ndio walikuwa wa kwanza kumvunja Daudi moyo. Wanaambia wewe unatumika kama nani? Leo tunaweka viongozi wa kusema na wewe ni mtumishi. Wewe ni mtumishi. Nakwambia wewe ni mtumishi hata kama ndugu zako hawajui, sema amina. Wewe ni mtumishi hata kama ndugu zako hawajui, sema amina. Anyway, nimekaa sana pale. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ama Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ni mfano wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Andika hii statement, nataka nikufundishe kidogo ninapokaribia kumaliza. Kumbuka nakufundisha umuhimu wa maombi ya kiagano. Kwa nini nimewataja hao watu watatu? Ni watu wenye maagano na Mungu wao. Amen. Andika, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni mfano wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume mlango wa 7 na mstari wa 8. Matendo ya Mitume mlango wa 7 na mstari wa 8. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8, Biblia inasema mlango wa 7 na mstari wa 8, Matendo ya Mitume 7 mstari wa 8 anasema akampa agano la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamtahiri siku ya 8, Isaka akamzaa Yakobo, na Yakobo akawazaa wale wana 12 wazee wetu. Mstari wa 32 wa kitabu hicho hicho anasema mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka asisubutu kumtazama. Bwana akamwambia, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Haya ni maelezo ambayo kwenye kitabu cha Matendo ya Mtume mlango wa 7 na mstari wa 32 Stefano anajaribu kuwapa wazee wa Yerusalemu. Nataka kusema nini hapa? Ibrahimu anamwakilisha Mungu Baba. Isaka anamwakilisha Yesu Kristo mwana, na Yakobo anawakilisha kanisa. Sema amen. Yakobo anawakilisha Roho Mtakatifu aliyelizaa kanisa. Kwenye mstari wa 7 anasema, mlango wa 7 mstari wa 8 anasema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka akatahiriwa siku ya 8, Isaka akamzaa Yakobo. Anapomtaja Isaka kutahiriwa akamwaga damu. Jamani, Bwana asifiwe. Aliyemwaga damu ni Yesu Kristo. Amtaji Yakobo kama aliyemwaga damu, ijapokuwa alimwaga damu. Kama leo tutashiriki meza ya Bwana tunamwaga damu, lakini sio kama aliyeimwaga Isaka, maana Isaka aliimwaga kwa agano. Na ndio maana nakwambia Mungu ni Mungu wa maagano. Kutahiriwa ni moja kati ya agano. Sasa nafundisha vitu vigumu kidogo, lakini ni vitu vya maana na mimi navipenda, sema amina. Kwa hiyo Ibrahim anamwakilisha baba, Isaka anamwakilisha Yesu mwana, na Yakobo anamwakilisha Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu akawazaa wale 12. Roho Mtakatifu akalizaa kanisa ambalo ni Israeli wa Bwana. Na ndio maana leo Israeli wa pale ni mfano, Israeli wa kweli ni Israeli aliyezaliwa katika Roho. Sema amina. Watu wengi sana wanasema twende Israeli tukaiji, ni sawa. Lakini unapoenda pale Israeli unaenda kuangalia yaliyofanyika mwilini, lakini Israeli wa kweli ni yule aliyezaliwa mara ya pili kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Na kwa Roho Mtakatifu. Sema amina. Wewe uliyeokoka ni sawa na Israeli, haupiganiki. Wafilisti hata milioni 1 wakajipanga hawakuwezi. Ukiona umepigwa ni wewe umezembea mwenyewe. Nataka kusikia amina. Kwa hiyo Ibrahim ni Mungu Baba, Isaka ni mwana, Na Yakobo ni Roho Mtakatifu aliyezaa 12. 12 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kanisa. Kwa ni mfano, wanaokataa Utatu Mtakatifu hawajasoma Biblia vizuri. Ukiisoma Biblia utagundua Mungu popote anapotokea anatokea kama Mungu wa utatu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na mahali popote Mungu anaweka agano, anaweka agano la utatu. Kwa maana yeye ni Mungu wa utatu. Na aliamua kuwa hivyo, alijiweka hivyo, kwa maana yeye ni Mungu na hakuna wa kumuhoji. On his own pleasure, God decided to be a Trinity God, a Trinio. Hallelujah. Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni nguzo za agano la Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama unataka kutembea kwenye baraka za Bwana wetu Yesu Kristo, examine the secret, the mystery which is hidden. Gundua siri zilizofichwa kwa habari ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na nakuomba sana, kama wewe ni amen. Kama wewe ni mtu unayetamani kufika mbali katika imani, sio tu kuokoka peke yake, pia na kumiliki. Amen. Kama unataka kupita mahali watu wakiona nyumba kubwa wanasema hii ni ya fulani. Wakiona shule kubwa wanasema hii ni ya Yakobo, hii ni ya Isaka. Ukitamani hayo, jitahidi kujifunza tabia, maisha na mwenendo wa hawa baba zetu wa imani. Wangapi? Watatu, ambao Stefano anawaambia Israeli, hawa Mungu aliweka agano nao. Amen. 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 Yakobo alijua tabia ya Mungu wa baba yake. Yakobo alijua tabia ya Mungu wa baba yake, akaomba maombi ya kiagano. Lakini Yakobo alijua siri ya tabia ya Mungu wa baba zake. Baba zake nani? Baba yake Ibrahim, na nani mwingine? Na Isaka, na nani mwingine? Na yeye mwenyewe. Alijua hii siri, akaamua kujifunza na akaomba maombi ya kiagano. Sema amina. Sema amina. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 17 na 20. Biblia inazungumza habari ya Ibrahimu kukutana na Melkizedeki. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana hawalijui. Nilipokuwa ninaomba kwenye wale walikuwa wanatoa mafungu ya 10, nikapata ufunuo wa maombi ya kiagano. Wakati Melkizedeki anamtokea Ibrahimu, Mungu alipoangalia Israeli akaona hakuna mkubwa kuliko yeye. Naomba mnisikilize vizuri. Wakati kulikuwa hakuna mtu mkubwa kuliko Ibrahimu, Mungu aliamua kutokea kwa Ibrahimu, akaamua kuja kumbarikia Ibrahimu. Na nilifundisha mahali fulani nikasema haiwezekani mtu kubarikiwa kama hakuna mtu wa kumbariki. Sema amina. Unajua watu wengi sana, na Mungu awasaidie watu wa Mungu. Naomba nikuambie, hautawahi kubarikiwa kama hakuna mtu wa kukubariki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anafanya kazi na watu na anawabariki watu, lakini anawabariki watu kupitia watu. Haleluya. Na hii kanuni Mungu alipoiweka, akaona Ibrahimu anahitaji baraka. Lakini Mungu kwa kuwa ni Mungu wa kanuni, hata Mungu akimbariki Ibrahimu, ile baraka haiwezi kutokea mwilini, maana dunia hii, ulimwengu huu, nchi Mungu amempa mwanadamu. Mbingu ni za Bwana na nchi ni ya mwanadamu. Sema amina. Kwa lolote unalolihitaji ulipate kwenye ulimwengu huu, tayari Mungu ameweka hiyo mamlaka kwa wanadamu wenye mamlaka ya kutamka juu ya ulimwengu huu. Sema amina. Kwa ili huyu mwanadamu anayeishi kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama abarikiwe, Mungu ilimlazimu atoke mbinguni auvae mwili ambao ni Kristo Yesu, atokee kwa mfano wa Melkizedeki, ili avae mwili wa kibinadamu apate kumbariki Ibrahim. Sema amina. By the way, aliyezaliwa na Mariamu aliyekuwa ameposwa na Yusufu alikuwa Melkizedeki wa zamani. Naomba kurudia. Melkizedeki alikuwa ni mfalme wa Salemu, mfalme wa amani. Mwanzo wa siku zake haujulikani, hana mwanzo wa siku zake wala hana mwisho wa siku zake. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega.
Alimtokea Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 na mstari wa 17, akamletea divai na mkate. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamuona Yesu Kristo ameketi juu gorofani, anachukua mkate na divai anawapa wanafunzi wake, na tunamuona Ibrahimu amesimama mbele ya Melkizedeki anampa divai na mkate. Divai inawakilisha Roho Mtakatifu, mkate unawakilisha neno la Mungu. Divai inawakilisha agano, mkate unawakilisha nguvu. Sema amina. Wakati Ibrahim anapokea, Biblia inasema naye Melkizedeki akampa Ibrahim mkate na divai. Na alipokwisha kumpa Ibrahim mkate na divai, akasema hivi, Ibrahim, na ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyoyatia adui zako Abraham. Akampa fungu la 10 la vitu vyote alivyokuwa navyo. Sasa sadaka ya fungu la 10 ni sadaka ya kiagano. Mtu wa kwanza kupokea fungu la 10 hakuwa Musa, alikuwa ni Yesu Kristo. Sema amina. Yaani ukiwa na mashaka, ukianza kuuliza fungu la 10 ni sheria, ni torati, umepotea kabisa. Haujawahi kukutana na Melkizedeki. Melkizedeki alikuwa ni mwana asiye na ni mfalme asiye na mwanzo, asiye na mwisho. Mungu alipomwangalia Ibrahimu akaona hakuna wa kumbarikia, alishuka mwenyewe katika mwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ngoja niongeze kidogo. Huyu mwana ndiye aliyekuwa na baba wakati baba anaumba mbingu na nchi. Unajua Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hakuna Ibrahimu kama hakuna Isaka, na hakuna Isaka kama hakuna Ibrahimu. Hakuna Yakobo kama hakuna Isaka, na hakuna Yakobo kama hakuna Ibrahimu. Hakuna baba kama hakuna mwana, na hakuna mwana kama hakuna Roho Mtakatifu. Maana yake Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanafanya kazi pamoja, hauwezi kuwatenganisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana alivaa mwili na Mungu Baba akaangalia mwili wa mwanae akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wa huu mwili. Na huu mwili ambao ni Yesu Kristo, ambao ndio Melkizedeki, ambao ndio uliomtokea Ibrahimu akiwa ameketi kwenye Mamre pale jioni, akiwa hana chakula, akiwa hana mtoto, akamtengenezea chakula. Na ndiye aliyemwambia Ibrahimu, tazama ninaenda Sodoma na Gomora kuchoma moto. Na akamuuliza Ibrahimu maswali. Huyu alikuwa ni Mungu Mwana, sema amina. Maana Mungu Baba haonekani, huwezi kumkaribia. Yeye anakaa ndani ya mwana, na hakuna aliyemuona Baba ila mwana aliyeketi, aliyetoka kwa Baba. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Sasa Baba alikuwa na mwana, akasema na tumfanye mtu sawasawa na mfano wetu katika Roho, ambaye ni Roho Mtakatifu. Mfano ni Roho Mtakatifu, na tumfanye kwa sura, image ni mwana. Kwa sisi tuna mfano wa Mungu, tuna roho ambaye haionekani. Sema amina, amina kama unanipata, sema amina. Sema amina kama unanipata kwa jina la Bwana. Huu uungu wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu uingie ndani yako kwa jina la Yesu. Nasema huo uungu uingie, inua mkono wako, sema amina. Uungu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukikuingia, hakuna shetani wa kukutisha. Baba akamwangalia mwana, akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akamwangalia Roho kwa mfano wetu. Alafu akamwangalia mwana kwa sura yetu, wakatawale ndege wa angani. Kwa hiyo Melkizedeki akauvaa nini? Mwili. Sasa kwenye mlango wa 28, wakati Yakobo anaenda kwenye nyumba ya Laban, alipopiga usingizi akaona ngazi inapanda na kuteremka, akaweka nadhiri, akasema Bwana, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome wote pamoja tunapomaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 20 wa kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami. Sema kama umefika pale, maana nataka nimalize, niombe na wewe. Natamani moyo wako utamani kuweka agano na Mungu wako. Wana wa Mungu, ngoja nikwambie, wakati ukiwa Hivi hakuna jaribu, hakuna kinachokusumbua. Isaka, mwanangu Isaka, wakati ukiwa hivi, simama. Tunaongea habari ya Isaka na kuna Isaka hapa. Wakati ukiwa hivi, mambo yanaenda tambarare, hakuna cha kukusumbua. Lakini siku mbingu zimeridhia ujaribiwe na mashetani yamepewa hati miliki zote, hakunaga pepo anayeweza kukujaribu kama hajaruhusiwa. Mashetani yanaruhusiwaga kwenda, nenda kwa Isaka. Yaani yanaenda mbele za Mungu, Mungu anambia, umemuona mtumishi wangu Isaka? Ananiabudu, sio kama vijana wengine wangu sero, sio kama Wachaga wengine wanakunywa mbege na kutambikia. Nenda kamwangalie Isaka wangu. Anamwambia Bwana, nipe kibali cha kwenda kumjaribu Isaka. Mungu anamwambia mjaribu, lakini usimuue na uruhusiwi kumgusa, lakini nenda kamjaribu. Wakati huo hii furaha unaiona inakuwa haipo. Kinachoweza kukusaidia ni agano unalokuwa umeliweka sasa, wakati ukiwa na akili timamu. Nataka kusikia amina. Kwa hiyo unapoomba maombi yako, usiombe maombi ya kawaida, omba maombi yenye agano, ili wakati mbaya ukija, agano lile linasimama. Agano ni kama ngao ya kuzuia silaha za adui. Agano ni kama nanga ya kuzuia meli yako isichukuliwe na mawimbi wakati mawimbi yamepiga. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pe Bwana Yesu makofi mazuri. Nilikuwa naona jana kwenye mtandao kuna meli inaitwa Evergreen. Hii ni meli ya container, ina urefu wa mita 400. Mita 400, viwanja vinne vya mpira. Ni kama hapa mpaka kule Kisimabomba. Hapa na Kisimabomba huko ndani ya meli. Alafu ina upana wa mita 60 na kitu. Upana wa heka nzima na urefu wa heka kama 5. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo meli inapotembea baharini, inachojivunia chenye nguvu ni nanga. Maana bahari ikichafuka, haijali wewe meli ni mkubwa. Bahari ikichafuka hainaga mkubwa na mdogo. Tena wakati mwingine mawimbi yanakuwaga marahisi kwa meli ndogo kuliko meli kubwa. Maana meli kubwa ikienda hivi mpaka irudi hivi, imeshalamba maji. Kinachoifanyia meli ile ni nanga. Nahodha akiona bahari imechafuka, anachofanya anawaambia mabaharia, shusheni nini? Nanga. Haleluya! Na wanakuwa na nanga ndefu ambayo inalingana na kina cha bahari yoyote. Mahali popote wanapotembea, ile na darubini yake ya baharini inaangalia kina cha maji. Wakati meli inasafiri huwa inaangalia kina cha maji. Na inapotenda baharini, lile nanga likubwa linatembea, ni chuma kizito. Meli kubwa hivyo inawezekana nanga yake ni nzito kama hili kanisa zima. Hili kanisa zima linashushwa, hicho chuma kinashushwa baharini. Meli inakaa hapo, mawimbi yanapiga, tsunami inapiga, meli inabembea. Badala ya meli kuzama, meli inacheza dansi ya bure. Sema amina kwa Bwana. Agano ni nanga. Sema amina, sema amina. Wakati wa amani weka nanga kwa Yesu. Kuna watu wanasema nimetia nanga yangu kwa Yesu, sintatikisika. Mawimbi yanakuja. Wakati mchungaji anageuka, nilikuwa na dada yangu hapa ananiambia mchungaji wao aligeuka akauza kanisa. Mchungaji amegeuka anakuja hapa, mnakuta Moria, nimeuza hili kanisa, nimepatana wazee wa kanisa wawili watatu, tumeuza na hili ghafla ni godown la bia. Tumewauzia breweries, wanaweka bia huku ndani. Unaweza kusema hakuna Mungu. Wewe kita nanga yako kwa Yesu, usikite nanga kwa wanadamu. Sema amina. Sema amina, sema amina, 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 amina. Wanadamu wanageuka. Wanadamu wanabadilika badilika. Mungu ni Mungu wa maagano, habadiliki. Alisema, amesema, atasema. Alichosema ndicho kilivyo, ndicho kitakachokuwa. Yeye ni jana, ni leo, ni hata milele. Yeye ni Alfa, ni Omega, hana kubadilika. Unaweza kuoa mke akakwambia atakuwa wote maishani. Siku mbili tatu ameanza kiburi. Mume anakuambia sikutaki tena, maana yeye ni mtu. Yakobo akasema, Baba, naweka nadhiri na wewe. Wewe utakuwa Mungu wangu, na mahali hapa itakuwa nyumba ya Mungu wangu, na chochote utakachonipa nitakutolea sehemu ya nini? Ya 10. Kwa hiyo agano, fungu la 10 ni sadaka ya kiagano waliofanya baba zetu Ibrahim, walizofanya baba zetu Isaka, na akafanya baba yetu Yakobo. Fungu la 10 sio sheria. Anasema Mungu, chochote utakachonipa. Ngoja nikwambie, kabla hujafanikiwa, Mungu anakungoja utimie kwenye ukamilifu wake ndio akubariki. Halo? Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu ni kama mzazi anayengoja kijana akue ndio amuozeshe, au binti aote matiti ndio aolewe. Sasa wewe ni binti nyumbani una mwaka 20 uote matiti. Tunakupeleka, tunawaza kweli? Utaendelea kuchunga mbuzi? Wangapi mnajua watoto wa kike na wa kiume wakiwa wadogo hawana tofauti? Wana nywele kipilipili, meno ya mapengo, sura ngumu ngumu. Ngoja vianze, hiki kikianza kubale na hiki kikianza kupevuka, ndio unaanza kuona sura laini. Lips zinabadilika, zinakaa mkao wa kupakwa lipstick. Nikikupiga picha wewe zamani ulipokuwa mdogo, ulikuwa una hizo lips leo ulizonazo. Leo una lips zimejichora kabisa hivi. Ulipokuwa mdogo ulikuwa na lips ziko lips za kulamba sukari. Si unazijua mwenyewe? Sasa mzazi kabla hujakuwa hakuozeshi, na Mungu kabla hujatimia hawezi kukupeleka kwenye mali. Pesa ni zaidi ya mume, pesa ni zaidi ya mke. Mke sio kwa ajili ya wavulana, mke ni kwa ajili ya wanaume. Mume ni kwa ajili, sio kwa ajili ya watoto, sio kwa ajili ya wasichana. Mume ni kwa ajili ya wanawake walioshiba akili. Ndoa sio lele mama, sema amina. Nasema ndoa sio lele mama, sema amina. Nasema ndoa sio lele mama, sema amina. Nilimsikia mhubiri mwingine anasema mwanamke kama hauko tayari kutawaliwa usiweze mpango wote wa kuolewa. Yaani kama una mpango wa kutawaliwa usitake kuolewa. Maana leo ukiolewa, ukisema tu umeolewa, hata ukiolewa na kasichana kavulana ka miaka ngapi, alimradi kamesha kuwa mume wako kana kutawala. Utalala kwa ridhaa yake, utaamka kwa ridhaa yake, utatembea kwa ridhaa, utaenda kwa shemeji na shangazi kalichokubaliana nako. Leo tuna kizazi ambacho mdada hataki tena. Sasa mimi naenda kwa mashoga yangu, na mwingine anasema tulioana, hujanioa. Ukishaona hivyo wewe hufai kwa ndoa. Unafaa tu kuwa kwenye ndoano. Jamani, Bwana asifiwe sana. Juzi hapa tulikuwa na mkesha, napigiwa simu kutoka huko Mtwara, Lindi. Sijui ilikuwa Mtwara, Samuel yuko huko anambia, sasa unajua mke wangu Nsia anataka kuja mkesha. Sina usalama sana na yeye, atakuja na bajaji, lakini atakapokuwa naondoka hiyo saa 8 usiku na dereva bajaji peke yake itakuwaje? Nikamwambia nitamtafutia watu wa kumlinda. Sema amina. Huyu Nsia sio mtoto. Huyu ni mwanamke mtu mzima. Ni mfanyakazi wa serikali. Amesoma, ana degree, amesoma, ana masters. Lakini kwa kuwa ni mke wa mtu, akisharudi nyumbani kutoka lazima aombe ruhusa. Unaona amina zimepotea, amen zimeisha, kelele zimepungua, kila kitu kimeisha. Mungu anakusubiri kama vile nimetoa mfano kwa Mama Nsia. Utakapotimia kwenye utimilifu wa kubaliana na yeye, ndio akupe baraka. Kuna watu, Mungu ukinipa hela nitakutolea fungu la 10. Unashindwa kutoa sadaka ya shukrani, utatoa fungu la 10 wewe? Fungu la 10 ni 10% ya mapato yako. Ni milioni kwenye milioni 10 zako. Ni milioni 10 kwenye milioni 100 zako. Umeshindwa kutoa sadaka ya shukrani ya hiari tu, ya jero ile unapiga mfukoni huko unatafuta, hata ukitoa 200 Mungu akuulizi. Hiyo inakupa shida kutoa. Utakuja kutoa fungu la 10. Yakobo anasema na chochote utakachonipa Bwana, hakika. Hebu sema hakika. Sema hakika. Sema hakika. Nitakutolea sehemu ya 10. Sasa ngoja nikuambie kidogo. Makanisa mengi ya Kipentekoste fungu la 10 ni sheria. Na mimi napenda sana. Na nimejaribiwa hata mwaka huu nilitaka nitengeneze boksi la sadaka pale nyuma.
Maana makanisa mengi ya Kipentekoste, na sisemi ni vibaya, wana boksi la sadaka pale, bahasha yako tujue unatoaga mafungu ya 10 ama hautoi. Inakusaidia kutoa fungu la 10, lakini inafanya sadaka yako kuwa sheria. Na ukitoa fungu la 10 kama sheria, unapishana na zile baraka za fungu la 10. Maana Mungu anapenda mtu atoae kwa moyo wa kupenda. Haleluya! Mungu awasaidie wanaendelea kutoa. Na mimi natamani, namuomba Mungu akiniruhusu na mimi naweka bahasha pale. Tukuangalie unatoaga fungu la 10. Lakini kila nikiwaza Roho Mtakatifu ananiambia watakuwa wanatoa kwa sheria. Maana wanajua bahasha zao zitakuwa zinapitiwa. Hivi wewe nikuulize mwana Moria, ungekuwa wewe una bahasha pale ya fungu la 10, ungekuwa umeweka shilingi ngapi? Ukiwa ni mtu ambaye unajua maisha yako yanatembea kwenye agano. Na sijui kwa nini Mungu anasisitiza fungu la 10 sana. Hata Jumapili ile iliyopita mtumishi wa Mungu Egesa aliongea sana habari ya fungu la 10. Mnakumbuka eh? Ni kwa sababu ni maombi, ni sadaka ya kiagano. Lakini mimi niachane na hiyo sadaka. Maana mimi sio mtu anayependa sana kuzungumza habari ya sadaka. Maana watu wakiniona wanasema wewe unatajirika na pesa za watu, na mimi na allergy na pesa za watu. Na ninapenda pesa za Mungu wangu, sema amina. Napenda miujiza ya Mungu wangu, sema amina. Najua kama muujiza kamoja tu kanaweza kakanitajirisha, sema amen. Natamani Bwana atende tena miujiza miwili na mitatu na minne na mitano. Haleluya. Lakini maombi ya kiagano hayawezi kufanyika bila sadaka. Neema ya Bwana ikusaidie kwa jina la Yesu. Hebu funika mkono macho yako na uinue mikono yako mbele za Bwana. Ninasema ndio.
Ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio,
ndio,
ndio Bwana,
ndio Bwana, ndio Bwana,
ninasema